Ni maradufu vizuizi kwenye maisha yako vinajirudia. Ulifanya jambo jana na likaleta matokeo sio, na ukasema basi ngoja nijaribu tena. Ulichokifanya cha pili umeona hakijaleta tena matokeo, ukajaribu tena mara ya tatu, unaona kabisa matokeo hamna kabisa. Mara ya nne ukashindwa, ukasema kabisa mimi hapa nimenyosha mikono, nimeacha, sirudii tena kufanya hilo jambo. Lakini kumbuka, kwenye maisha mafanikio yapo. Nafasi ya tano ya maamuzi yaliyofeli. Yaani ndo maana tunasema kwamba be a shining star 7 times, kwamba rudia zaidi ya mara 7. Kadiri unavyofanya zaidi ndo unatengeneza fursa yako ya kufanikiwa. Kumbuka utafiti unasema watu waliofanya mara 4, mara 3, mara 2, mara 1 hadi mara 5 wamekuja kushangaa hawapati matokeo, na asilimia kubwa wamekata tamaa kabisa kwenye maisha. Lakini wale waliojaribu mara ya 6, mara ya 7, ya 8, hao hao ndo unaona ni mabilionea duniani. Hao hao ndo unaona ni wanasiasa wakubwa hapa duniani. Hao hao ndo unawaona ni wanafunzi bora hapa duniani. Hao hao ndo unawaona watu waliofanikiwa wamefika mbali na kufanya mambo makubwa na kuwa watu wakuu, watu waliofanikiwa na kufungua milango ya mafanikio na kujitangaza kila mahali, na watu wanawasoma wao, wengine wanawaabudu wao, wengine wanawatumikia wao, wengine wamewaona ni Mungu watu, kwa sababu wao wamejaribu zaidi ya mara 5 mpaka zaidi ya mara 7 ili walete matokeo yale wanayoyahitaji. Mimi swali la kuuliza, je, wewe umejaribu mara ngapi na vitu vimefeli mara ngapi na umekata tamaa mara ngapi hadi uje ufanikiwe? Au pale ulipojaribu mara moja, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ukakata tamaa ukasema sasa biashara hii imefeli, sasa masomo haya nimefeli, sasa kupata ndoa hii sasa ni ngumu, mbona ninyoshe mikono? Hapana, jaribu, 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 jaribu. Hakika mafanikio yako nyuma ya kujaribu mara nyingi zaidi, na matokeo ya maisha yako yataishangaza dunia pale unapovishinda vikwazo. Billionaires Success Academy, be a shining star. You will shine everywhere. You will become great. Be a shining star.